Niishie hapo katika asili ya ulimwengu hizo mbili. Nipe masikio yako. Naomba masikio yako. Haleluya. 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 Tuangalie maandiko matakatifu katika Isaya sura ile. Isaya sura ile ya 46 na ule mstari wa 10. Isaya 46 na ule mstari wa 10. 46 Isaya mstari wa 10. Nitasoma katika jina la Bwana. Na kama umefika hapo, hebu sema amen. Sema tena amen. Mstari wa 10, Mungu anasema nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Haleluya. Hata ukisha sema nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Nipe masikio na macho yako. Haleluya. Nisikilize. Kama unaandika, andika kwamba ulimwengu wa roho ni ulimwengu ambao uko mbele katika kalenda, na ulimwengu wa mwili ni ulimwengu ulio nyuma katika kalenda. Haleluya. Haleluya. Ukijua hilo itakusababisha uheshimu ulimwengu wa roho. Haleluya. Ni ulimwengu ambao umeshabeba kesho yako, unaimiliki hatima yako. Ni ulimwengu ambao umeshaamua hiyo vita unayopitia sasa inaisha. Haleluya. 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 Nisikize kwa makini. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu ulio mbele kwa kalenda. Ikiwa leo tuko tarehe 16 ya mwezi wa pili, sikiza nikwambie, katika ulimwengu wa roho umeshaenda mpaka mwisho wa hatima yako. Haleluya. Unajua eventi zitakazotokea katika ujana wako, katika ndoa yako. Unajua matukio yote yatakayotokea mwezi Machi. Una taarifa. That's why huduma ya kinabii ukifuatilia kwa makini utagundua ni huduma jicho, haleluya, inayoona mbele zaidi ya kalenda tuliyonayo katika mwili. Haleluya. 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 Hii ni halisi. Huduma ya kinabii ni huduma inayooperate katika ulimwengu wa roho kung'amua matukio yaliyo mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, sikiza nikwambie, kuna aina ya watu ambao wanaamua kutokana na kile wanachokiona. Ni kosa la ufundi sana kama unataka kuwa mtu wa kiroho. Haleluya. Watu wa rohoni hatuamui kwa kile tunachokiona kwa macho ya ndani. Haleluya. Watu wa rohoni hawainui mikono wanapopita katika vita eti kwa sababu vita imekuwa kali. Watu wa roho ni watu wanaoangalia what next after this battle. Haleluya. Nini kinafuata baada ya hii vita? Nini kinafuata baada ya huku kudharauliwa? Nini kinafuata baada ya hali ya umaskini? Haleluya. Yaani watu wa rohoni hatuangalii kwa nini sasa hatuna pesa. Haleluya. Maadamu ni watu wa rohoni, we believe that aliyeahidi ni mwaminifu. Haleluya. Anaweza akafanya neno lolote dakika yoyote. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiza nikwambie, maandiko yanasema msiangalie vinavyoonekana, bali angalieni visivyoonekana, akirifaa ulimwengu wa rohoni, kwa sababu vinavyoonekana ni vya muda, lakini vile visivyoonekana ni vya milele na vinadumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati unaweza ukajiamulia au unaweza ukadecide hali yako ya sasa, alafu then ukajikuta unajikatia tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mimi niko hivi? Mbona hili halijatokea? Mbona sasa sina ajira?
Sasa sina nyumba, mbona sina kiwanja, mbona sijatimiza ndoto zangu? Bwana Yesu asifiwe. Listen to me, haya yalitokea kwa kina Yusufu. Ukiwaangalia wamebeba vitu vya kiroho, ahadi za kiroho. Haleluya. Lakini Biblia inasema walingojea ile ahadi. Haleluya. Kwa sababu walijua na wakamwamini aliyeahidi ni mwaminifu, atatekeleza na atatimiza alichoahidi. Haleluya. Watu wa kiroho tuna roho ngumu sana. Haleluya. Yaani wakati wa dhiki unaweza kukuta tunacheka. Haleluya. Unaweza kukuta tuna smile. Unaweza kukuta tuna sifu. Kwa sababu gani? Hatuangalii hali zinazotuzunguka kwa majira yale. That's why ukiangalia katika Biblia, Paulo na Sila wakati wakiwa gerezani, Biblia inasema miguu ya kushoto na kulia imefungwa minyororo, mikononi wamefungwa na minyororo, na Biblia inasema wametandikwa na mikatale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado Biblia inasema panapo usiku wa manane wakaamka wakaanza kusifu. Haleluya. Katikati ya mapigo wakasifu, katikati ya mapigo wakasema wewe ni Bwana. Haleluya. Katikati ya minyororo wakasema you are still my God. Haleluya. Biblia inasema walipokuwa wakisifu, ulimwengu wa roho ukaingilia kati. Haleluya. Wakaanza kukatika minyororo, mikono yao ikafunguliwa. Biblia inasema wakatoka, na kwa hiyo utatoka katika jina la Yesu. Haleluya. Sikiza nikwambie, ulimwengu wa roho is very very funny. Very very. Nikiwa michezo namna hiyo, unaweza kujiuliza watu walikuwa ni wagonjwa, tena wagonjwa mahututi wenye majeraha. Unajua ni rahisi kusoma Biblia alafu usitafsiri kwa uhalisia. Ukisikia walipigwa na mikatale, haleluya, Bwana Yesu, zilikuwa ni aina ya kamba fulani ngumu, ngozi ambazo zinalowekwa kwenye maji, haleluya, zinanenepa. Halafu ndio hizo walikuwa wanafanya kuwapa adhabu wale watu ambao walikuwa ni wahalifu, sababu walikuwa wanahesabiwa kama wahalifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile mikatale ilikuwa ikitandika kwenye mguu, inachana pale palipopigwa, ikipiga mgongoni inapasua mgongo. Kwa hiyo walikuwa ni wagonjwa mahututi, lakini kwa sababu walikuwa ni watu wa kiroho, waliweza kusifu katika yale maumivu na wakapata matokeo waliyotaka. Haleluya, haleluya. Sikiza, nataka nimtie mtu mmoja hapa wivu au nikupe neno la imani. Inawezekana unapita katika mazingira ambayo unapita, ninakuhakikishia katika jina la Bwana majeshi utashinda. Haleluya, haleluya. Ukitaka kujua ulimwengu huu unafanyaje kazi ya watu wa kiroho, muangalie umbo la Daudi, halafu angalia umbo la Goliath. Haleluya. Angalia vitu viwili vitakusaidia kujua nguvu ya ulimwengu wa roho. Kwa nini utumie? Haleluya. Biblia inasema Daudi alikuwa kijana mdogo, hafu mwekundu. Haleluya. Mdogo kwa umri, kwa umbo, kwa ujuzi na kwa maarifa ya vita, alikuwa mdogo sana. Lakini Biblia inasema, Bwana Yesu asifiwe, tofauti ya Daudi na Goliath ni kwamba Goliath alikuwa ni mtu wa kimwili, haleluya, lakini Daudi alikuwa ni mtu wa kiroho. Haleluya. Leo utaadvance kutoka kwenye Goliath kwenda kwa Daudi. Haleluya. Na hiyo vita utashinda katika jina la Yesu. Haleluya. Daudi alikuwa ni mtu wa kiroho. Majibu kati ya Goliath na Daudi yanadhihirisha Daudi alikuwa ni mtu ambaye anafanyia kazi kanuni za kiroho. And that's why alikuwa na nguvu ya kumpiga Goliath kwa sababu ya kanuni hizo mbili. Nilikutambulisha katika ulimwengu wa mwili ya kwamba ni ulimwengu dhaifu kuliko ulimwengu wa roho, una nguvu ya kuleta matokeo. Haleluya. Goliath akamwambia, leo nitakuonyesha mimi nani. Haleluya. Daudi akasema, okay, unanijia na mapanga. Haleluya. Vitu vya kimwili. Unanijia na mkuki, ni vitu vya kimwili. Unanijia na upinde, una ngao mbele yako, una mkuki wenye urefu mzuri sana, lakini mimi si jina hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tazama, ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Leo hii katika ulimwengu huo, kichwa chako kitakuwa ni nyama. Oh my God, hallelujah. That is the power Ukiwa unatamani kuwa mtu wa matokeo, lazima uwe ni mtu unayeweza kuwa na transition kutoka kwenye ulimwengu wa mwili halafu ukaingia katika ulimwengu wa roho. Inawezekana kuna adui anapigana na wewe, anakukalia vikao katika ulimwengu wa mwili. Oh, tengeneza panel yako katika ulimwengu wa roho, mwambie Bwana, toka nao wanaotoka nami, pigana nao wanaopigana na mimi. You don't fight for yourself. Acha upande wa pili kupigania. Sikiza nikwambie, kwa nini Elisha alikuwa na uwezo wa kuwatawala Washami? Walijia wakazunguka nyumba yake, kazunguka ile empire ya Elisha. Elisha akatoka akasema, okay, wamenizunguka. Gehazi alitetemeka, Gehazi aliogopa, lakini sikiza Gehazi, walio pamoja na sisi, haleluya, ni wengi kuliko walio pamoja nao. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Elisha akasema, okay, kwa sababu wao wamenijia kimwili, nitaonesha matendo ya kiroho. Haleluya. Biblia inasema alipotoka akawapiga upofu, yani akaengage spiritual kwa Washami, akawapiga upofu. Haleluya. Oh my God, unajua hiyo inanitisha. Yaani una mamlaka ya kumwendesha mtu wa mwilini the way unataka ukiwa mtu wa roho. Haleluya. Haleluya. Umewahi kusoma Biblia inasema walipomvamia Yesu wakimtoa ndani ya sinagogi, wakataka wamtupe kwenye korongo wapate kumdhuru. Biblia inasema Yesu akapita katikati yao. Alifanya transition from physical to spiritual. Haleluya. Yaani they pushed Jesus, alafu akafanya transition ghafla, akawa mtu wa roho akapita katikati yao. Hakudhurika. Na kutabiria hautadhuriwa na wachawi au mtu yoyote wa kimwili. You are a super being if you walk in the spirit. Oh, hallelujah. Hallelujah. Yaani akageuka tu akapita katikati yao.